Unajua Pateni yani ni mdogo wetu, sio umeelewa eh? Pateni sisi yani sisi ni mtu, yani mtu ambaye tumekaa naye sana kabla hata sasa hivi hapa watu wanapomuona star sio nini hivyo na hivyo, sio umeelewa? Yani kwanza hii ngoma ambayo tumeachia na Pateni ni ngoma ambayo tumefanya before hata Pateni yenyewe hakuwa star. Na ngoma hiyo ngoma kwanza nikwambie tu hakufanya Pateni.
Mapenzi yako lialia, hayo mapenzi yalikuwa zamani. Ukinichiti mimi nakuchita, wishi ulikuwa ni nani? Ulivimbia mguu wa bia kati mimi mleva smart. Nenda zako mama, sikutaki tena.
Kuna mtu tulimshirikisha, sio umeelewa? Kuna dogo tulimshirikisha anaitwa Dilaki. Sawa? Yes, Kwa hiyo kwenye kufanya naye tukakaa na meneja Badiloso, sisi meneja yetu Badiloso, sio umeelewa?
Dilaki, yeah.
Kwa hiyo tulipokaa na meneja Badi akasema, sikia nikwambie ndugu zangu, huyu dogo kwa sababu huyo Dilaki alizingua, kuna vitu fulani alizingua. Kwa hiyo akasema ngoja tumtoe, tumweke mdogo wetu Pateni ili tumsogeze. Unajua sisi ambapo kipindi hiko sisi tulikuwa kuna level tupo, sio umeelewa? Tunaweza tukufanya kitu chochote kikaenda, sio umeelewa? Kwa hiyo meneja Badi akasema tumchukue dogo, tumtoe Dilaki, tumweke Pateni ili tuondoke naye mdogo wetu, kwa sababu ni mtu ambaye dogo alikuwa na respect, ana heshima, ni mtu ambaye anasikiliza, ana upendo, sio umeelewa? Kwa hiyo tukasema ngoja tuondoke na dogo. Kwa hiyo tukafanya hiyo ngoma, sio umeelewa? Na tulifanya hiyo ngoma, ni ngoma ambayo ilikuwa kwenye mikakati kwamba tushuti, tufanye interview, tufanye nini, ilikuwa tayari ishakuwa kwenye mikakati, sawa. Kwa hiyo baada kama siku kadhaa, yani kama yani unajua Mungu sio asuma, yani Mungu unaweza leo tukakaa na yeye hapa, kesho yake tukasikia yani hivyo, yani lolote linaweza likatokea. Kwa hiyo ndio ilivyotokea kwa dogo. Kwa hiyo ilivyotokea sasa hiyo issue, sisi tukaona fresh, ngoja tuone kwanza, ngoja tumwache kwanza afanye mambo yake, then tutafanya, kwa sababu sisi jambo letu lilikuwa lishaka kwenye mstari kwamba hili jambo tunaachia, ni tofauti na ustaa wake, sio kwamba tulikuwa labda tunataka kutembelea upepo wake, sio kwa sababu ya ustaa wake, hapana, haikuwa hivyo. Kwa tukakaa, tulipokaa tukamwambia kwamba bwana dogo, sisi tunataka tufanye kitu fulani, sawa sawa, ndio umeenda, lakini ni muda ambao yani tumemwachia nafasi kubwa sana. Kwa tukamwambia bwana hivi na hivi, lakini mwisho wa siku kilichotokea kwamba dogo sometimes unamtumia message ajibu, unampigia simu, simu ashiki, sio umeelewa? Kwa ile sometimes inakuwa ni dharau, inakukata wewe kama ni mtu yani bora yuko kitu ambacho tumefanya sasa hivi kwamba yani sisi ndo tumemfuata, lakini yeye ndo alitufuata, sio umeelewa?
Yeah.
Kwamba tufanye naye kazi hivyo, sio umeelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku inakuwa kama dharau, unakuwa kama unamforce mtu, unaona kama unamradhimisha sio nini. Sisi kiukweli tu bro, nikwambie kitu, sisi hatuna shida sijui na kutembelea upepo wa mtu, sio eti kwa sababu mtu fulani ni star sijui nini na nini. Sisi tuna respect, tunaangalia kazi, tunafanyaje kazi ili kufika kutambulisha mziki wetu ili kufika zaidi kimataifa. Kwa hiyo yani hauwezi kumforce mtu bwana kwamba bwana tufanye kitu fulani, tufanye kitu fulani, kila siku unampigia mtu apokee simu zako, afu angalia dogo tu yani ukiangalia ni yani sio hatuzungumzii kiustar, tunaangalia kwenye umri, ni dogo, ni mdogo wetu, tumekaa naye, tumekula naye, si umeelewa, tunatembea naye, anakuja magetoni kwetu.
Yeah. Yeah.
Kwa mwisho wa siku inakuwa kama dharau, si umeelewa? Kwa sisi hapa hatutompigia tena simu wala kumwambia sijui hivi na hivi, sisi tutafanya biashara zetu, si umeelewa? Yeye leo sikatoboa, ni mtu ambaye tupokuwa naye, si umeelewa?
Yeah.
Sisi tulikuwa naye, yeye katoboa. Kwa hiyo ni maisha, maisha ni mzunguko, maisha ni duara. Leo yeye, kesho sisi, kesho atakuja huyu, kesho atakuja huyu. Kwa maisha yanaenda hivyo. Kwa sisi tunamwacha, tunamwombea dua, family life, Mungu azidi kumzidishia pale alipokuwa, maisha yazidi kuwa mazuri, azidi kuwa aende zaidi. Hivyo tu, si hatuwezi kumletea chuki yoyote, ila sisi tutafanya kazi zetu na hii nyimbo tutaishoot, tutaiachia.
Yeah. Bila yeye kuwepo ndani.
Yeah. Bila yeye kuwepo, na tutaiforce itaenda. Na hapa yenyewe imeenda bro.
Yeah.
Kwa sababu hata ukiangalia zile clip ambazo zimemtrendisha, kile kipande sijui alikuwa anaimbaje kile? Okay, ni kulialia hayo mapenzi yalikuwa zamani.
Mapenzi ya
Sijui umeelewa eh?
yawishi ulikuwa nina
Atupe ladha.
Ya, mapenzi ya kulialia, hayo mapenzi yalikuwa zamani.
Tupe kidogo, tupe kidogo suti hapo.
Ukinichiti hauishi ulikuwa ni nani? Una bibi yangu bia wakati mleva smart jini. Nenda iko kipande aliimba before kwenye nyimbo yetu, kabla haijatoka, kabla hajawa hata ustar wake bado hajaupata.
Kwenye nyimbo yenu
So ile ubuyu, nyimbo inaitwa Ubuyu, si umeelewa?
ambayo ndio inaitwa nini? Ubuyu. Yeah.
Wewe ubuyu, wewe ubuyu, wewe Unakaba au ndugu wangu na kifua. Si umenielewa bro? Ni nyimbo ambayo yani tulikuwa tusha rekodi, kwa hiyo ndio hivyo, unajua wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Kwa hiyo si hatusemi vibaya au nini, ila aishi vizuri na watu, atafika mbali.